Wodi mzima. Na kwa sababu tuna target wakulima zaidi ya 3,000, hatungeweza leta watu 3,000 waketi hapa, ingetuletea shida nyingi. So leo tumeleta one village.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Asanteni sana, nimerudi tena. Mimi nashukuru nyinyi sana. Najua tumepatana mara kwa mara kwa mambo tofauti tofauti. Leo lililotuleta hapa kubwa sana ni kuangalia ukulima wetu. Mumejua tuko katika msimu wa kupanda, na tumesema, nafikiria vile mheshimiwa amezungumza hii, tumesema tu kufanya ile awareness. Tumeelewana? Ile watu wajue kwamba tunapeana mbegu na watu wajaribu kupata mbegu. Nafikiria amezungumzia pia mambo ya mbolea. Wengi mnakumbuka hapo mbeleni tukishirikiana na serikali kuu muliweza kuwa registered kupitia chiefs, administrations wetu, wakulima wote household waliweza kusajiliwa. Sijui kama mnakumbuka. So iko data yenyu ambayo serikali iko nayo, na saa ingine tunajaribu kutumia hiyo data kujua kwamba tumefikia watu ngapi, na ndio mzuri tukiwa mahali eneo kama hili. Na mimi nataka kumshukuru mheshimiwa wenyu na wahusika wote including our administrators. Mambo ya serikali inafanyiwa katika eneo ya wananchi na eneo ya serikali, kwa sababu hapa itakuwa uwazi. Tutajua leo tumepeana mbegu ngapi, imebaki ngapi, tunaenda kupeana eneo gani na ni watu gani wamepata, so that next time tukiangalia rekodi yetu tunaangalia tuligawa hii na tuliregister watu namna hii, au wengine wako wapi? Najua hatuwezi gawa kila mtu, lakini pia tunataka kujua wako wapi na wamefanya nini na ni ekari ngapi katika hapo umesema Chelelemuko hapa tunataka kujua ni ekari ngapi na ni watu ngapi ambao wameweka mahindi, so that next time tukiuliza watu wa agriculture wanaweza kutuambia hiyo eneo tukienda mzuri tutavuna magunia fulani, unaelewa? So that ndio tujue kasoro iko wapi. Kama ni mambo ya mbolea tushughulikie, kama ni mambo ya watu wetu kulimiwa mashamba mapema tushughulikiwe, kama ni watu wetu wa extension agriculture officers pia tujue extension officer mmoja akifanya return yake ameona wakulima ngapi na hii wakulima ni nani, kwa sababu akileta ile data tukiingiza tutakuwa tuko nayo. Sijui kama mnanielewa. Hivyo ndio tunaweza kuwajibika, tusaidie watu wetu. Tunampigia Raila Amolo Odinga kura, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu hakupata, na tena baadaye Mwenyezi Mungu akamchukua na roho yake ikae mahali pema peponi. Lakini wanasema kuna ile wimbo inasema, hamutabaki mayatima, nitawatumia msaidizi. Si mnajua hiyo wimbo? So Mungu hawezi kuacha wanawake, hapana. Mungu atatutumia, na hiyo ndio ile mazungumzo mnaona sasa tunaendelea kuzungumuza hapa Kenya. Tunasema sisi watu ya ODM na wale watu ya UDA wakiongozwa na Ruto, sisi sasa tukiongozwa na Oburu, tunasema tuzungumuze, tuweke Wakenya pamoja. Iko shida wapi? So that huko juu tusikuwe na shida, na hapa chini si nyinyi wenyewe mnajua kuamua. Mkisema ni mheshimiwa hapa ndugu yangu, si nyinyi wenyewe mnajua. Mkisema ni mheshimiwa Kaunya, si mnajua. Mkisema ni Otuoma, si mnajua. Na kila mtu anajitetea. So ile wakati tumesimama hapa ni kwa sababu mamlaka mmetupatia. Mimi najua ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao, si tena mtakuwa na bahati ya kuchagua. Na huyo Otuoma amewakosea. Iko kitu nimekosa? Si ikifika pia mimi nitakuja tu kujitetea. Na pia Wamalwa watajitetea. Na wale pia wanataka si pia watajitetea. Na nyinyi wenyewe si mtaamua. Iko shida wapi hapo? Sasa wale tuko kwa ofisi sasa hii tufanyie nyinyi kazi. Na wale wanataka pia itafika wakati ni haki yao.
But nyinyi wenyewe mtaamua. Mnanishika? Ndio unaona kama mimi sasa nitakuwa nimeserve hii term. Lakini katiba inasema gavana anaweza tu kuchaguliwa mara ngapi? Katiba inasema gavana anaweza kuchaguliwa mara ngapi? Si ni mara mbili? Na Otuoma ndio wanataka achaguliwe mara moja. Si pia lazima apewe tu yake kulingana na pia bidii ya. Na mimi nitakuja kujitetea. Unajua kuna watu wengine wananiongeleanga ni kama hii mtu hamumjui. Si mnakumbuka 2017 hapa hamkunipatia kura mingi, si ndio? Lakini 2022 si mlinipatia kura mingi sana. Hapa Angurai ndio nilipata kura mingi. Na iko makosa tumekosana. Si nikiomba nitaomba tu. Na wale wengine pia wakiomba si pia wataomba. Lakini si nyinyi wenyewe ndio mnajua vile mtafanya. Mtasema Otuoma na Odera enda mmalize kazi yenu. Hao wengine pia wamalize kazi yao. So hiyo wakati itafika. Kwa sasa tufanye kazi. Mnanielewa vizuri? Hakuna haja ya kutumia siasa tunatukana mtu, tunasema nini, hapana. Wewe omba tu. Hii wananchi si wajinga. Hii wananchi mimi najua, nyinyi mnajua. Ama iko aje? Kwa sababu Busia inaweza tu kuwa gavana mmoja wakati mmoja. Wananchi iko na shida. Lakini tukiona hapa Angurai, tunaona hiyo kasoko yetu inaendelea. Tukiangalia hii maji yetu ya Malakisi, tumeambiwa hii yetu ya Malaba inafaa ipanuliwe. Tukienda huko chini naona natuwekea ka factory. Juzi nimekuwa kule nimenegotiate, wanatupatia ka stadium. Sasa si unaomba kwanza alafu unasema asante ndio uombe ingine. Huwezi tu kuwa mtu hauna shukurani. So sisi lazima tumpigie Rais William Samoei Ruto shukurani, alafu ndio tena tuombe. Kwa sababu shida ziko, hata kwa boma yako shida iko. Hey. Mnanielewa? Na mimi mara mingi nawaambianga, ukiwa mtu mjinga ndio unaharibu boma yako. Lakini ukiwa na akili, hata shida, hata ndoa ikiwa ngumu, watoto bado huzaliwa. Unasikia tu anasema hiki mwanaume bure, lakini watoto naye wanakuja tu. Which means iko pahali iko vile Mwenyezi Mungu alisema, endeni mzaane. Kwa hiyo iko mapenzi, tunatimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. So wangapi hapo wanasema sisi tukae tu hapo kwa tuta? Mnaona tukae tu hapo kwa tuta? Hata kwa rais tukae tu hapo. Wangapi hapo wanasema tu tukae hapo kwa tuta, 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 tuta? Na hao wengine wanataka gani? Haya, asante kidogo. Wacha huyo mama akuje. Mama kuja. Haya, kujeni tupige picha hapo. Wapi mheshimiwa? Mtapewa. Mtapanga laini. Piga hiyo picha na nani, wapi hiyo nini? Wapi hiyo mic? Nani ambia watu vile watapewa. Haya, tafadhali. Tafadhali msisukumane.
This is Alakara TV,